Walikuwa wanaamini huyu mbona ndo alikuwa anastahili, achilia namba kwamba huwa akatoa assist 3 sijui 4 kafunga goli ngapi, lakini unakuja kuangalia kwenye muundo wa timu ilivyocheza, kwa sababu hii si tuzo kwa ajili ya assist nyingi, hii sio tuzo kwa ajili ya aliyefunga goli nyingi, hii ni kwa ajili ya tuzo ya mchezaji aliyeperform vizuri. Obvious utarudi Fernandes Mavambo kaperform kuliko Jean Charles Ahoua kwenye michezo miwili. Uko na mimi ama unaniacha?
Unajua, performance sasa tukizungumza Maziku inagawanyika katika maono ya watu na sura yao. Kuna performance ya mchezaji ambayo inaweza kuwa ni scientific performance ambayo ukiangalia takwimu zake na ubora ni nzuri sana na kufurahisha, lakini kuna watu wanapenda arts performance, football arts performance, mtu ana perform kwa sanaa ya mpira. Ukimwangalia Debora Fernandes, watu wengi wanaopenda mpira wa burudani anawafurahisha sana, sababu anaweka, anaweza kapiga pasi pale, ana kasi na nini, pasi utundu utundu na mpira anao, kapiga katani, kaenda kaweka ndani, kacheza na nini, Kasmail hivyo hivyo, yani vitu fulani ambavyo watu wa mpira wanapenda.
Kasmail.
Wapo wachezaji wa kaliba hiyo. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, lakini direct player, mchezaji wa moja kwa moja kwenye matukio. Chukua mpira kaweka pale, kasogea nini, kama sehemu ambayo alazimiki kutani hawezi kutani. Lakini yuko mchezaji anatafuta matukio, umempa hapa, anaisogeza kwa mtu, anamvuta, anaweka smako, anataka kula hiyo smako inasogeza uchafu. Sasa kuna mchezaji mwingine sio smako, yani sio smako, anafanya kazi maalum tu kama mercury inavyovuta dhahabu. Lakini kuna mchezaji yeye smako anakusanya uchafu. Unajua mercury na dhahabu, mercury inavuta dhahabu, smako inakusanya uchafu uchafu tu uje. Sasa Charles Ahoua yeye anacheza kama mercury inapovuta dhahabu. Debora Fernandes ni smako, kusanya uchafu. Kuna wakati anaingia katikati ya watu, anapita, anaenda huku, kafanya hiki, kafanya kile. Unaona? Ni kitu ambacho mtu anaweza, lakini kwenye scientific play unaweza kukuta huyu ambaye anacheza kama Mercury anahitajika sana, kwa sababu anatufanyia kazi yenye thamani kubwa, lakini haiwezi kuonekana na watu wote. Kwa sababu kwenye football watu uwanjani wanapenda kapiga back pass. Mimi nilikuwa juzi KMC, Debora kazunguka kapiga back pass, watu wewe. Lakini mtu akataka piga deep penetration pass ndani, kwa kuwa kaipiga direct hawezi kushangiliwa.
Japo umesema hivyo na mimi nimekumbuka kwenye mechi hiyo ya juzi tulipokuwa uwanjani, katika watu wewe ulionekana pia watu wewe kwenye goli la Ateba.
Ateba nafikiri ilikuwa ni goli ile.
Hilo ulishangilia.
Yaani nilipenda style ya kufunga na sikushangilia, nilipenda style ya kufungwa. Nini maana yake? Maana yake anajaribu kusema, unajua kuna wakati mtu anaweza katoka kageuka akapiga bounce pass. Si ndio? Ukakasirika. Lakini bounce pass ni pass ambayo mtu anaseti ili mtafute nafasi iliyokuwa wazi. Lakini mtu anaweza kugeuka akapiga square pass nyuma, watu wewe, unaona? Lakini kuna maeneo mengine mtu akapiga square pass watu wanaangalia. Kwa sababu wanajua hapa bado timu inatafuta nafasi. Sisi ni rahisi ukaturn, ukamrudisha mpinzani, ukapiga pasi nyuma, back pass. Watu wakashangilia vibaya mno. Unaona? Kwa sababu ni burudani wanapenda. Lakini kuna matukio sasa ambao watu wakihesabu na kuangalia mchango kwenye takwimu, timu imechezaje jumla, unaweza kukuta mtu anamuona Charles Ahoua, lakini unasema Charles Ahoua mbona sio kama Chama, ana mambo mengi, utasikia wenyewe una lugha udambwi dambwi, hatuoni udambwi dambwi, unajua modern football udambwi dambwi, udambwi dambwi.
Basi tafsiri yake mchezaji bora kumbe alikuwa ni Debora Fernandes.
Sasa
Achilia namba hizo maasisti.
kwa mtu ambaye anausudu udambwi dambwi, na sio Debora Fernandes, unaweza kumchukua hata nani?
Balua.
So unataka mchezaji bora mwezi? Basi unaweza kumchukua hata nani? Huyu nani? Yuko Azam, anaitwa nani? Idinado. Si udambwi dambwi, kama akachukua mpira kaenda huku, kaenda huku.
Sasa hajacheza, sasa Udambu hajacheza.
Maana kuna wakati anaenda mpaka kwenye chaki anarudi huku. Sasa udambwi dambwi, lakini tunaangalia vitu vya msingi. Sio hiyo, lakini mimi najaribu kusema kwamba kwa nini mtu anatamani kumuona Charles Ahoua? Watu wengine kwenye football wanapenda improvisation, ubunifu wa mchezaji, namna anavyocheza, na ndio burudani ya watu wengi kwenye football.
Swali jepesi tu kwa shabiki wa Simba. Labda tukikutana naye mechi ijayo, labda Simba anacheza na Tanzania Prisons. Haraka haraka ukimuuliza yupi mchezaji ambaye akikosekana kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons unaweza kidogo moyo wako usiridhike, unadhani kati ya Ahoua na Fernandes yupi ambaye atatajwa zaidi na mashabiki wengi?
Watampenda Debora Fernandes.
Kwa nini tunakataa sio mchezaji bora wa mwezi?
Na Debla sasa mchezaji bora wa mwezi kaasisiwa katika vitu vingine. Kwa Simba wenyewe sasa hivi wanapenda Debora Fernandes. Kwa nini? Kwa sababu ni kama wanasema firepower of the team. Yaani yeye amekuwa ndio wanasema energy to burn. Ndio ambaye kama anaichakata timu ya Simba.
Na unaona akiwepo Debora timu inatembea.
Ambao ni kazi kubwa.
Na Debora
Alitoka kwenye mechi moja pengo likaonekana na wao likiri hilo.
likaonekana na Debora timu inatembea. Nazungumzia sasa kwa nini quality yake watu wanaitaka. Debora timu inatembea na ujue anacheza chini, anapenda kutembeza timu na hata akisogea juu anatembeza timu. Ana zile ule muonekano wote wa kimapambano kwa sababu ni mtu ambaye ni winning ball machine. Akiwa na mpira ana madhara. Na ni mtu ambaye anaweza kufit kwenye nafasi, kitu ambacho ndio watu wanakipenda. Kasi, speed yake na nini, nguvu. Unajua Debora ana nguvu. Mimi naweza kusema katika kiungo ambaye anahatarisha usalama wa muonekano wa Khalid Aucho miaka miwili ijayo, kama Simba atamleteni Debora Fernandes. Eneo la katikati anavyolitawala. Ndio kiungo ambaye nimeanza kuona anatawala eneo la katikati bila shida yoyote. Mkicheza kwa nguvu, nguvu anazo. Mkicheza kwa ufundi, ufundi anao.
Wamepita kina Akaminko, wamekuja wachezaji wengi sana hata Azam na vilabu vingine ambao ni namba 6 kama Aucho. Kwa nini Fernandes umeenda kwake?
Nimejaribu kumuona, nimejaribu kumuona, nimesema, tena nimempa heshima Aucho Khalid.
Kwa nini sio Aucho ambaye misimu kadhaa yupo? Kwa nini si Akaminko? Nilikuwa namaanisha hivyo.
Nimempa heshima Aucho Khalid. Kutokana na pressure team. Unajua Simba ni timu kubwa na Yanga ndo washindani wao hawa. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anapata ile tunaweza kusema anapata optimistic attitude kwamba sasa mimi niko Simba, anapambana, timu ina mashabiki, inamtia nguvu, anapasha zaidi, anakuja kupambana. Lakini nasema kwa sababu sasa hivi ukimwangalia Khalid, ule ukweli wa kuona anakokwenda Khalid anapungua nguvu, inapungua, safari sio nyingi. Ndio maana Khalid huwezi kumuona anavuka kwenye cycle, central cycle. Unajua watu hawajui kiungo wakati mjanja afanye safari nyingi. Huyo kiungo wa chini deep six hafanyi safari nyingi. Ukiona kiungo deep six anafanya safari nyingi, umri. Na timu ukimpata deep six anayefanya safari nyingi, timu anaichana sana.
Umri wako unamruhusu.
Khalid ana nidhamu sana. Yanga ndio maana unaweza kaona uwepo wa Khalid inakuwa salama. Unajua Khalid ni mtu mzima, kashajua nikifanya safari nyingi nakata kuifanyia marshalling defense. Ndio maana akienda mwisho central cycle ni mara chache kumuona Khalid anapambania juu. Umeelewa vizuri? Sasa viungo wa chini wengi ambao wajanja wanaangalia energy yao na nguvu yao, wanatunza kutafuta makosa yanaweza kusababisha yatokane na mapungufu yao ya kawaida. Sasa Debora sasa hivi anafanya safari zote. Utamwona juu, utamwona chini, sababu tenki zinafanya kazi. Umeona? Kwa sababu ni firepower and energy to burn. Sasa energy to burn ndio inamfanya afanye safari nyingi. Faida ya zile safari nyingi pia ndio anaonekana mara nyingi kiwanjani.
Kwa tafsiri yake hiki ambacho umekionyesha, achilia mbali assist na magoli ambayo kafunga Ahoua, pengine anaweza kubadilika kiuchezaji akawa bora zaidi tofauti na vile ambavyo tunamuona. Umesema anacheza direct. Mchezaji anacheza direct anaweza akanyumbulishwa akawa anacheza sasa kama ambavyo kina Pacome wanacheza, kina Clatous Chota Chama wanacheza, kuacha ule mchezo wa kwenda direct moja kwa moja kwenye lango la timu pinzani.
Kwanza wachezaji wanatofautiana. Wako wachezaji wanaweza kufuse maeneo yote. Staili anayocheza Ahoua ndio ya kwake. Sio mchezaji ambaye ana mambo mengi akiwa na mpira. Ni mchezaji ambaye anaenda na mpira maeneo sahihi akiwa na mpira. Kwa hiyo ile ndio staili yake ya kucheza. Ana mambo mengi. Ukaenda akachukua watu kazungusha, anatimiza matukio. Yeye anawahi kutimiza matukio ili mpira ukafanye kazi mahali. Ndio staili yake ya kucheza. Sasa kuwa kama Pacome ni ngumu, ila kile anachokifanya akikifanya katika mwendelezo watu wataelewa hiki ninachokisema.
Watu wanampenda Ahoua kwa sababu hiyo ambayo naizungumza, hana mambo mengi.
Hiki hana mambo mengi na
Lakini tukirudisha shilingi, mwanaye ambaye kaja naye Okejepha hana mambo mengi kama Ahoua, lakini yeye hakubaliki kwenye vinywa na macho ya watu.
nitakupa sababu ya Okejepha shida. Hana mambo mengi Ahoua, lakini haya mambo yake anayoyafanya haya yakiwa katika mwendelezo watamuimba sana. Kwa sababu itakuwa kila baada ya mechi hajapiga chenga nyingi ka assist yeye. Kila baada ya mechi hakuzunguka sana kapiga goli zuri kama la juzi. Kwa sababu ni direct player. Hana mambo mengi Ahoua. Na ni kosa sana kumchukua Ahoua kumfananisha na Chama. Ni watu ambao hawafanani, wale wanacheza nafasi moja. Sasa faida yake utajua eneo analocheza analifanyia kazi kweli. Mechi mbili tu ana assist 3 goli 1. Ni sehemu ya kazi yake. Sasa akiifanya katika consistency ndio atajua kwamba huyu sasa ni modern advanced playmaker. Huyu kweli ni kiungo mchezeshaji wa juu kuliko kumuona kakusanyana na mabeki, yeye kutwa yuko kwenye makwapa ya mabeki anahangaika nao. Unajua kuna mtu anapenda mchezaji yuko kwenye kwapa huku kakusanya makwapa ya mabeki, kavutwa shati, kaenda huko. Hana mambo mengi ila anacheza kwa faida ya timu. Sasa hiki ndio kitu ambacho nakiona kwa Charles Ahoua. Sasa ili ukione hiki kikiwa kwenye mwendelezo tu, tutageuka hapa, watu wataanza kumuimba.
Yaani si mechi, ataimbwa sana kwa sababu atakuwa anahusika kwenye matukio muhimu kwenye timu.
Atakuwa mfalme.
Na mchezaji wa namna hiyo wanasema ni unmarked player. Mara nyingi huwa ashtushi, lakini ndo anayeshtua watu. Haonwi, lakini ndo anayeonekana. Sababu wengi mimi naamini sasa hivi ukiwaambia Simba inacheza, watu dhaifu wanaweza kukimbilia kwenda kumtrack Debora. Lakini mtu mbaya ni yule Ahoua. Mbaya sana. Anacheza kwenye matukio mbaya sana.
Sasa hoja yangu unaijibuje? Kwa nini Okejepha akubaliki licha kwamba anacheza hizo, hana mambo mengi kama huwa?
Au kwa Okejepha. Okejepha ni kiungo wa chini ambaye kwanza ana misplace pass. Unajua unapokuwa kiungo wa chini una misplace pass, timu unaiondolea usalama. Pasi hazifiki zake. Alafu timu haitulii.
Zinapotea nyingi.
Unajua kutuliza timu sio na mpira tu, hata bila mpira. Okejepha ndio umeona juzi watu 9 wanashindwa kuifanya timu onyeshe ina watu wachache. Watu wachache wale wako pinzani. Kwa nini hawatulizi timu? Unajua moja ya kazi kubwa ya kiungo wa chini ni kudetect midfield, kuitawala, kuifanyia ukatili, kuihodhi midfield. Ukiwa na mpira, ukiwa una mpira na unahodhi midfield katika mitindo minne, kutengeneza mifumo ya kucheza, to create triangles kwenye movements, kwenye space, kwenye position, kwenye mikimbio, kwenye nafasi, kwenye maeneo ambayo mnakwenda kucheza. Sasa kama huwezi kuitengeneza hiyo ni shida. Lakini kuficha nafasi zile za wapinzani, kuona maeneo ya kupiga pasi kipindi wanakuja kwenu. Sasa kama huwezi kudetect midfield, lakini kingine kuwa mwelekeza matukio kwa wenzako. Kwa sababu wewe ndio unajua jamani, huku tunakotengenezea shambulizi, kumbuka tukipoteza mpira tuanzie wapi? Kuanza kupressurize. Wanasema high pressing, kwamba tuanze kutengeneza pressure huko huko juu kwa wapinzani. Kwa hiyo unatakiwa ni mtu ambaye anaweza kudictate midfield. Hiyo inasaidia. Ndio maana nakupa mfano, kuna kiungo hapa watu hawamsemi. Jonas Gerard Mkude ni kiungo ambaye sio mzuri sana kunyang'anyana mipira na watu. Ila anaweza sana kujipunguzia kazi ya kunyang'anya. Anapanga sana wenzake kiwanjani. Kama unapata bahati kuangalia mechi ambazo Mkude anacheza, Mkude unajua ndio mchezaji anayeongea sana uwanjani. Sijui kama unapataga bahati kwenda kiwanjani mnaangaliaga matukio tu. Muda mwingi anatoa,
Wanaenda sana uwanjani.
anaongea. Sasa mtu yeyote anapenda mchezaji ambaye anafanya communication. Mimi naangalia mechi Mkude live, unamwangalia, naambia unaona mchezaji, tunasema huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuwasiliana kiwanjani. Yeye yuko kiwanjani, anajua kabisa football team sio individual only.
Unataka umalize kwa kuamini
Kuna group na team. Kwa hiyo lazima nikumbushe wenzangu majukumu na mimi nikiwa kwenye majukumu.
kwa sifa zote hizo huenda Mkude angekuwa bora ndani ya klabu ya Simba kuliko Okejepha. Sasa
Mkude bora, kiungo bora, mzoefu kwanza, kapita kwa makocha wengi. Yaani mchezaji kama Mkude ndio anakuonyesha big match experience. Ana uzoefu wa mechi kubwa, kiungo, mechi zile za Wydad, za Mamelodi Sundowns, wakina Maxi Mpia Nzengeli wanahangaika, alikuwa ni kazi ya bwana mkubwa ile Mkude. Umuone kwenye matukio yake anatoa maelekezo mno. Yule ni kocha kwenye timu. Big match experienced player, wachezaji wazoefu hawa.
nimekuelewa, acha niondoke.
Ndio juzi namwambia rafiki yangu Wilson kwamba nyinyi mmeleta Raheem Sterling ni big match experienced player. Wala sio mtamuona kwa dakika nyingi. Lakini yule ndio anaweza kashangaa Arsenal anachukua ubingwa kwa maneno ya kina Raheem Sterling. Hana ugeni, ni wachezaji ambao watu wa maelekezo kiwanjani. Yaani kama mganga kienyeji vile akipoteza tunguli, anatumia hisia kuvuta hisia.